Ikisha feli kwenye mambo mengine, kinachofuata ni kutafuta uhai wako. Ndiyo maana nasema ukishajua kwamba kuna roho ya kukataliwa inakufuatilia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe nyumbani kwako, namna utakavyoomba ni kupinga roho ya mauti, kwa sababu wakishindwa, kitakachofuata ni roho ya mauti. Wasababishe ajali, wasababishe nini, wakutumie majambazi, wafanye iko chochote. Lakini unajua hatujilindi wenyewe, unajua, lakini yuko Mungu wa mbinguni, unajua, anayetulinda usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Yuko anayetulinda usiku na mchana. Yeye ndio anajua tulizaliwa lini na tutaondoka lini. Bwana asifiwe. Hakuna awezaye kuutoa uhai wa mtu isipokuwa Mungu mwenyewe ameruhusu. Kwa hiyo lazima kujipanga kwenye maombi na kumwambia Bwana, tunavunja roho za mauti, tunateketeza roho za mauti. Wakwe zangu hawanitaki, lakini navunja roho ya mauti. Oh, wifi zangu hawanitaki, lakini naharibu roho ya mauti. Oh, majirani hawanitaki, lakini navunja roho za giza, roho za kichawi, roho za mauti, ninavunja. Bwana asifiwe sana. Mwakasege juzi kati ya palisema kuna mtu alitumwa amuue Mwakasege. Akapambana kweli, akapambana kweli. Kila kipambana anakuta mtumishi wa Mungu kazungukwa namna hii. Mpaka akaja akasalimu amri akamwambia nilitumwa. Sasa nimekuja ninatubu. Ninatubu. Usicheze na Mungu aliye hai. Tukae kwa Mungu. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri, tukae kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini tunasema usikubali roho ya kukataliwa izuie kufanikiwa kwako? Ni kwa sababu roho ya kukataliwa ndiyo silaha kali ya shetani kuzuia usilete au usizae matunda Mungu aliyokusudia katika maisha yako. Roho ya kukataliwa ndiyo roho, ndiyo silaha kali inayotumiwa na shetani kukufanya usiweze kuishi vile Mungu alivyopanga uishi, usiweze kutenda vile Mungu alivyopanga utende, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kazini kwako, kanisani kwako. Hiyo ndiyo silaha shetani anaitumia. Hakuna mtu yoyote anayependa au anayefurahia kukataliwa, hayupo. Na wengi wanaogopa kukataliwa. Hata nilikwambia juzi, hata Yesu mwenyewe alikataliwa. Na sio na Herode peke yake, mpaka wakuu wa makuhani, wakuu wa dini walimkataa. Na walivyoona wameshindwa. Wewe nenda kasome Yohana sura ya 8, mstari wa ngapi pale, 32 kushuka chini mpaka 49 pale utaona Yesu anawaambia, mbona mnataka kuniua? Kwa nini mnataka kuniua? Kama ninasema ya kweli, kwa nini mnataka kuniua? Ujue wameshashindwa kwenye mbinu zao zote. Wanaona mtu anachanja mbuga, wanaona mtu anapambana tu. Unajua, wakataka kumuua. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akawaambia, kwa nini mnataka kuniua? Kwa nini mnataka kuniua? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana ukisoma sasa, ukisoma kwenye Yohana, ukisoma kwenye Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari ule wa 18 mpaka wa 19. Yohana sura ya 15 mstari wa 18 mpaka wa 19 anasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema, iwapo ulimwengu umewakataa, umenikataa mimi kabla haujawakataa ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa sababu hiyo ulimwengu huwakataa.
Ulimwengu, ila mmechaguliwa na Bwana kutoka katika ulimwengu. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda, ulimwengu ungewakubali. Maana yake kama mngekuwa mko kutenda mapenzi ya ulimwengu, mapenzi ya dunia hii, dunia ingewapenda tu, dunia isingewakataa. Lakini kwa sababu Mungu ametuchagua kwa sababu ya kutenda mapenzi yake, kwa sababu ya kufanya makusudi yake kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu, ndiyo maana ulimwengu unatukataa. Kwa hiyo kama umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiandae kukataliwa. Jiandae kukataliwa na ulimwengu. Jiandae. Yesu anatupa maandalizi. Anasema mnakataliwa kwa sababu ninyi sio ulimwengu. Kitu mlichokibeba sio cha kiulimwengu, najua ni kitu cha kimungu kitakacholeta ustawi kwenye ndoa zenu. Ni kitu cha kimungu kitakacholeta ustawi kwenye huduma zenu. Ni kitu cha kimungu kitakacholeta ustawi kwenye jamii. Na kwa sababu hiyo shetani ameona, ndio maana anawachukia. Lakini shetani hawezi kumchukia mtu ambaye ni mlevi wa pombe, huyo ni rafiki yake. Hawezi kumchukia mtu ambaye anaeneza ukahaba, huyo ni rafiki yake. Hawezi kumchukia mtu ambaye anafanya mambo ya uchawi na kuabudu masanamu, huyo ni rafiki yake. Lakini sisi ambao Bwana ametuchagua na kutubebesha makusudi yake, unajua lazima tutakataliwa, lazima tutapingwa, lazima tutasemwa vibaya. Yesu ametupa hiyo tahadhari, kwa sababu usipokuwa makini, roho ya kukataliwa inaweza ikakufanya uliache kulitenda kusudi la Mungu na ufuate mambo ya wanadamu. Utatafuta kuwapendeza wanadamu ili wakukubali. Utatafuta kuwafurahisha wanadamu hata ujali kama utamkosea Mungu. Ni heri umkosee Mungu lakini uwafurahishe wanadamu. Roho ya kukataliwa inaweza ikakufikisha mahali hapo kwamba sasa nisipofanya hivi watanikataa, nisipofanya hivi watanikataa, nisipoenda kuabudu mizimu kule nyumbani watanitenga. Come on, acha wakukatae, lakini simama kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Acha ndugu zote wakukatae, acha ukoo mzima ukukatae, acha dhehebu lote likukatae, lakini jifunze kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Unajua, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Kuna watu wanashindwa kujisimamia, wanasema sasa watanikataa, tumeambiwa tukaabudu sijui nini, tukatoe kule matambiko, acha wakutenge, lakini Mungu hawezi kukutenga. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Oh, hallelujah. Muangalie Sauli. Sauli alipewa maagizo na Bwana, akaambiwa hawa Waamaleki hawa wapigeni wote muangamize, msiache hai hata kitu kimoja, mfalme wao muueni, mifugo yote angamizeni, kila kitu. Lakini wakatokea wazee wa kanisa waovu, wakamwambia Sauli, hivi vitu hawa kondoo wanono wanono hawa usiwaue. Wakamkamata na mfalme Agagi wakamwacha hai, kinyume na maagizo ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa anaogopa kukataliwa na wazee wake wa kanisa, maana ndio wanaomtunza, ndio wanaotoa sadaka nono. Kwa hiyo akienda nao kinyume watamkataa. Anaogopa roho ya kukataliwa, akaona ni afadhali asitii sauti ya Bwana, asikilize sauti ya wazee wake wa kanisa. Mungu akamwambia kutii ni bora kuliko sadaka. Samueli anakuja anamwambia Sauli, umefanya nini? Sauli anamwambia, ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu, maana nimeyatenda yote aliyoagiza Bwana nimeyatenda. Anajikomba komba na unafiki na maneno yasiyo ya kweli. Samueli anasogea anamwambia, ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu, maana tumeyafanya yote tuliyotenda kwa Bwana aliyoagiza Bwana. Sauli anamwambia, ni nini hicho unachokisikia masikioni mwangu? Sio kondoo hao na ng'ombe na usikia wanalia? Sauli anakataa, anamwambia hapana. Anarudia tena, anamwambia iko ni kitu gani ninachokisikia? Alivyombana sana, ndio Sauli akamwambia, nimetenda dhambi kwa Bwana, Kwa sababu umekataa kuisikia sauti ya Bwana, Bwana ameondoa ufalme kwako, ameurarua. Unajua, maana Samueli alikuwa anaondoka namna hii, Sauli akawa anamuita, anashika joo la Samueli, lile joo likararuka. Samueli akamwambia, kama hivi joo lilivyoraruka ndivyo Bwana amerarua ufalme wako. Bwana asifiwe sana. Roho ya kukataliwa inaweza ikakupa hofu, unajua, ukataka kutenda mapenzi ya wanadamu, ukaacha kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Mimi nakwambia kama kufa, acha tufe kwa Bwana. Unajua kama kukataliwa, acha tukataliwe, lakini Bwana atatupokea. Lakini usikubali, unajua, kuacha kutenda mapenzi ya Mungu ukataka kuwafurahisha wanadamu, haiwezekani. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Maana unajua kuna watu kwa sababu ya kuogopa kukataliwa, anajua kabisa kwamba hapa kwenye kanisa hili hapa nipo, lakini sikui, hamna mafundisho, hamna maombi, hamna lolote. Kwa hiyo amekubali kukaa pale kwa sababu anaogopa akitoka atatengwa. Come on. Roho wa Bwana akufungue ufahamu wako, eh? Huwezi kukaa mahali ambapo humuoni Mungu, mahali ambapo hukui kiroho, mahali ambapo huendelei. Kama watakusema acha wakuseme, kama watakutenga acha wakutenge, lakini wewe unalia na roho yako Bwana, wewe unalia na maisha yako ya Bwana. Unatakiwa ukae mahali ambapo utahubiriwa neno, utaambiwa dhambi zako, utatubu na utapokea neema kutoka kwa Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Mtu mwingine anasema sasa nikitoka nani atanizika? Mimi nakwambia wewe ukishaokoka, hata ukizikwa na manispaa, roho yako inakwenda kwa Baba. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umezikwa na mtu mmoja au umezikwa na maelfu ya watu, haijalishi. Kinachojalisha ni mahusiano yako na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Mimi leo hata nikifa, hata ndugu zangu wakikataa, nikatupwa pale, kama roho yangu tayari imeshakwenda kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Hicho wanachohangaika nacho ni mwili tu ambao hauna thamani tena, unajua. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Lazima tujifunze kumpa Mungu wetu heshima. Lazima tujifunze kumwinua Mungu wetu kwa kutekeleza maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, oh Bwana, nipe